So kwenye Kaa Kijanja leo tunakuletea mpira wa basket ambao hautumii upepo. Inakaa vipi? Kaa Kijanja right now na Gibson Kawago.
Oi, wewe kama unacheza mpira wa kikapu, kuna mpira mpya umetoka ambao haujazwi upepo, na mpira huu umetengenezwa kwa kutumia teknolojia ya 3D. Unajua unauzwa shilingi ngapi? Ni milioni 6 na laki. Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Mchezo wa mpira wa kikapu umekuwa unapendwa na watu wengi sana, lakini wengi wamekuwa wakijaribu kuangalia nini kinaweza kubadilika. Wengi wamejaribu kutengeneza mipira ya aina tofauti, lakini shape inakuwa vile vile, size inakuwa vile vile, zinatofautiana brand na uwezo wake wa kuhimili mikiki tofauti, na sometimes uwezo wa kukaa sehemu zenye maji bila kuharibika. Sasa leo hii mtu mmoja aitwaye Wilson ametengeneza mpira wa kuchezea mchezo wa mpira wa kikapu ama tunaita basketball, na mpira huu una vitobotobo na umetengenezwa kwa teknolojia ya kuprint kwa 3D. Yaani unaweka plastiki kwenye mashine, halafu inapigwa joto kubwa sana, alafu pale chini inakuwa inatoa uji uji, ambao uji uji huu utaendelea kuchora kitu mpaka kipate shepu inayotakiwa. Kwa maana hiyo, hata huu mpira umechorwa kwa uji uji ulioyeyushwa wa plastiki special yenye uwezo wa kudunda dunda kama kitenesi na kukamilishwa. Na mpira huu wanasema huwezi kujaza upepo kwa sababu una kama nyavunyavu na unadunda vile vile sawasawa na mpira wa kawaida. Na imeonekana kabisa ukichukua mpira huu wa kawaida na huu uliotengenezwa kwa mfumo wa 3D printing, ukiangusha kwa pamoja inadunda sawa. Uzuri ni kwamba mpira huu hauna kelele. Ukidundisha chini haudundi kwa kupigisha kelele, kimya kimya. Na wengi wamekuwa wanajiuliza, sasa huu ukiingia utasababisha makampuni yaliyokuwa yanatengeneza hii mingine yaache? Wacheza mpira wengi wamesema itatumia muda mrefu sana kuweza kuachana na hii, lakini muda ukifika tutahamia huku. Na wengi wameanza kusema kwamba kuna uwezekano wale wanaocheza magame ya PS baadaye kuwa na uwezo wa kuchezea mpira halisi kama huu na kudundisha, na ukifunga goli basi goli hili linafungwa kwenye system na unakuwa unashindana na wengine. Shilingi ngapi unaweza kununua mpira huu? Unauzwa kwa bei ndogo sana ya shilingi milioni 6 tu, 200,000 tu na 50,000 tu, fedha ya Kitanzania, na kwa sasa hivi unapatikana kwa order special tu. We mwanakaa kijanja, tuambie, mpira huu utanunua? Na huwa unaweza kucheza mpira wa kikapu? Na tutajie marafiki zako ambao wao huwa wanavaa t-shirt za wacheza mpira wa kikapu na hawachezi na manamba makubwa. Na kuna watu wanatumia hizi t-shirt ama haya mavazi kama style na ikawa fashion. We kama mwana kijanja, tuambie teknolojia hii umeipenda na tuilete Tanzania, tutaweza kununua? Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka mji wenye teknolojia unaitwa City of Malizia. See you next time.
So yes, hiyo hapo ni upande wa technology. Umeona wapo mpira ambao hautumii upepo wa basket.
Sasa hiyo ni kwa wale wachezaji basketball.
Yes, hii itawafaa. Ni mambo ya technology tu.
Yeah, man. Teknolojia inakuwa kila siku.
Every second, every minute.
Tunasema kila siku kwamba yani teknolojia inakuwa kila siku. Na wana alishawahi kujisemeaga ale Donald ataona angezaliwaga 2050 labda angekuta teknolojia iko huko, yani imetembea imeenda mbali.
Vitu vime advance, kwa hiyo hamna tatizo yani. Unyama sana.
So teknolojia inakuwa kila siku, na ndio maana kila siku unaona kuna vitu vipya vinabuniwa. Kila siku yani kila siku kitu kipya ukiamka kimebuniwa.
Unyama. Yeah. God is the greatest man.
Wanasema ogopa Mungu na teknolojia.
Period. Hivyo vitu hivyo inaishi, itakuumbua.
Kwa sababu teknolojia inaweza kufanya inaishi, yani unaweza ukashangaa Sasa hivi kuna vitu ambavyo unavifanya and then ukawa unaona it's normal, ni kawaida, and then baadaye vizazi vyako huko vinakuja kuona and you're like, hey, lakini mbona kipindi kile, sio kipindi kile, mbona nilikuwa sina hata mtoto, ndio umekuja kumpata ndo kavikuta.
Ndio hiyo.
Kwa sababu ukitaka kujua teknolojia ina nanili vitu vingi, kuna watu pengine hata tushaga wasahau walishafariki, lakini watu wakiamua kuvumilia matukio yao unaona like yo hivi vipo kumbe hivi vitu.
Yeah. Dang.
Kwa teknolojia inahifadhi sana vitu na kuna watu wako vizuri kwenye hilo, yani kwenye
Inaishi, inaishi miaka na miaka. Wanasema internet does not forget.
haiongopi na haidanganyi na haisahau.
Haisahau. Does not forget, yani haisahau.
Yes. Yeah man.
Matukio unayakuta.
Mnaweza mkawa mmesahau kitu sasa hivi hapa and then kikiibuka tu mtandaoni unaweza kuona jamani hichi kitu kilitokeaga hiki.
Kilikuwepo muda mrefu.
Yes.
The Switch.